Tena kwa mpigo zaidi, Gumzo 47 Story Yangu Edition.
Anaitwa Gathoni. Gathoni ama Gazoni.
Gathoni.
Unakaa poa sana Gathoni.
Thank you.
Gathoni hajawahi kubadilika.
You looking good. Hajaibadilika. Kwanza sasa ndo amezidi kuwa amezika mrimbo zaidi.
Mrembo.
Afu kamezidi kuwa katoto zaidi.
Yes. Yes.
Ah, jamani.
Afu amekuwa yani sasa weupe pia umezidi zaidi jamani.
Kabisa. Mimi sijui hata nakula nini, anafanya nini. Katoto hodari.
Alafu mwili pia ume maintain. Huwezi kuamini kwamba ni mtoto ambao sasa yuko kidogo niseme miaka yake hewani.
Katoto hodari.
Hodari wa mapenzi, hodari, hodari wa mapenzi.
Gathoni hodari.
Unakaa vizuri Gathoni.
Thank you so much.
Hey.
Asante.
How have you been?
I've been alive.
It's been a long time.
Yeah, lakini niko mimi.
Imekuwa miaka mingi.
Yeah, imekuwa kama ngapi by the way? Maybe tano tano each.
Ai, miaka mingi. Yes, around there.
Miaka 5, miaka kama 3 hivi.
Around there.
Tatu wewe, maybe ye tano.
Yes.
Miaka 3 hivi nimekukuona kwa mara ya mwisho pale vile.
Live live hivi.
Akiwa live live.
Kama umjui Gathoni ni nani, msikilizaji, na wewe ni msikilizaji wa Radio 47 right now, ni mtangazaji pia.
Yes.
Amekuwepo katika utangazaji.
Kabisa.
Tumefanya naye kazi kule katika highway wakati fulani, akipiga show ile ya mid morning wakati fulani.
Kabisa.
Gathoni.
Alikuwa mid morning alafu pia kaenda kupiga na babu wa kasi yake.
Yes.
Msikilizaji, kwa hivi sasa tuko na Gathoni, Gathoni, Gathoni.
Yeah. Yes. Yes.
Tuambie kwa hivi sasa kuko aina ngapi ya mabusu?
Hivi babu yuko wapi wa Kasiaka?
Babu pia wa Kasiaka sijui yuko upande gani?
Babu wa Kasiaka pia imekuwa muda mrefu.
Babu wa Kasiaka itabidi tumlete pia babu wa Kasiaka pia tusikie pia story.
Tumlete hapa kwenye kiti pia yeye naye.
Babu wa Kasiaka anakuambia hivi kwa hivi sasa basi katika majurati kuko aina 200 za busu. Hiyo siku alisema aina mingi za busu wewe.
Akiwa amevalia viatu vyake vya kodokodo vyeupe.
Kodokodo vyeupe pale vile. Aina 200 za busu, kuna busu la pinki, busu la kitovu, busu la pua, busu la shavu. Alisema la komo.
Busu la komo. Busu la shingo.
Sasa alipiga pia pale pia mahabrat kule juu pia na babu.
Yes. Akawa anapiga kazi pale na at the same time pia ni msanii actress tajika katika taifa la Kenya.
Ah, yuko fiti. Na bado pia ni mwanabiashara pia Gathoni.
Oh yes.
Yeah.
Na pia ni mama.
Na pia ni mama mtoto umeingia sama bado yule.
Naam.
Anaulole.
Kaolewa ama?
Ah?
Kama ni bibi sijui, lakini najua ni mama pia.
Ah? Ah?
Kaolewa, Gathoni pia kaolewa.
Ah? Kwa nini microphone ya hii side sisikii?
Ya hii side nyingine nasikia. Akaolewa pia.
Kaolewa.
Nakumbuka kulikuwa mambo mengine tunaweza kusema hewani.
Kaolewa.
Kaolewa.
Eh.
Tulikuwepo, tulishuhudia.
Ndio kaolewa.
Vizuri, nzuri kushuhudia.
Bwana we.
Mlikuwa wapi kiporomoka?
Iliporomoka. No, imekuwa muda.
Nani amesema?
Sema wewe. Angoja basi ile tu. Bado upo katika ndoa?
Nipo wapi? Hmm?
Upo bado katika ndoa?
Ni kama hii haifanyi.
Gathoni. Karibu katika Bonge la Radio.
Thank you so much.
Karibu katika Radio 47, hapa ndipo. Do you miss radio?
Of course. Of course.
You do?
Unajua radio, especially ukiwa mtangazaji for long, inakuwa like a lifestyle.
Yes. Yes. Oh yes.
Alafu wengi wetu tunaitumia kama therapy.
Oh yes.
Ukifungua unaweza kuja na mashida mashida mashida, ukifika kwa gate uwashe mic hivi,
Oh yes. Oh yes. Ndio.
Shida zinaisha.
inaishi hapo, utazirokota ukirudi.
Zinaisha pale. Oh yes.
Yeah, so I do, I do.
Oh yes.
Okay.
You miss radio.
I do, I do.
Ah.
Na miss radio. It's very nice.
Sorry?
Sasa unapiga nini? Ama ni actress na biashara zako tu?
Yes, full time. Yeah, full time acting, content creating, directing, producing and sasa biashara kando.
Yes.
Unajua nikikuacha ulikuwa tu na act tu
All right.
Yeah.
na sana sana ulikuwa unaifanya kama part time tu, yani unajua tu ile for fun, eh?
Si nilikuwa na kazi
For fun tu pale ukiniambia kwamba aje nimeenda, kulikuwa kitwaja pale vile karibu National Theatre na hapa karibu ama Alliance, na hii nyingine pia karibu na maofisi za wabunge hapa inaitwaje hii?
Kenya National Theatre ama Alliance. Ah, Phoenix.
Phoenix pale vile. So ulikuja sasa ukaamua sasa ni full grand 100%.
Nilisema radio unajua hakuna yenye babangu alikuwa ameacha. So saa zingine
Hakuna ya nyumbani.
Tena
hakuna Hatuna.
Hamna yenu.
So kwa sababu ina take muda sometimes kukua tu picked from, unajua tuko wengi.
Yes. Yes.
So nikajiambia, unajua nini, hii usanii, kwa sababu that is where nilitolewa kwanza ndio niingie radio.
Ndio.
Nasema narudi sasa na hii ndio inanitoa block.
Okay. Sasa usanii katika ile kuigiza pale vile.
Yes.
Tutazungumza mengi katika ile hali ya kuigiza na usanii na kadhalika, Gathoni.
Yeah.
Lakini kwa hivi sasa kuna mtu anasikiza tu Gathoni tu, alianza kumsikiza akiwa highway pale vile. Kwa hivi sasa anamwangalia katika mitandao na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Gathoni pia yuko na historia, yuko na story pia. Gathoni kutoka upande gani?
Gathoni ametoka, okay, nikisema nyumbani, formerly from Eldoret.
Ndio.
Lakini sahi sasa ukiniuliza nakwambia niko mimi naishi tu hapa Thika. Like kwetu ni Thika.
Okay. Alright.
Because sasa hapo ndio mzazi wangu aliye hai yupo. Yes.
Okay. Lakini kuzaliwa ni Eldoret pale vile.
No, I was born in Nairobi and then babangu kwa sababu ya nature of work tulihama sana.
Okay.
So tulihama tukakuja tukakuwa tunaishi Nairobi, tukaenda Eldoret, tukaenda Mombasa, tukarudi Eldoret.
Ndio. Right. Kwa hivyo Nairobi, Eldoret, Mombasa, Eldoret tena.
Yes.
Ushaona kusoma kwa hivyo?
Kusoma pia shule kadha wa kadha.
Kwa hivyo Mombasa ulisoma kama shule gani hivi Mombasa?
No, Mombasa sasa si kusoma. Babangu aliambiwa Mombasa watoto wasichana wasomi.
Ehe.
So nilikuwa nasoma mostly central schools.
Ndio.
But primary school nilisoma shule sita and secondary mbili.
Six schools.
Yeah, na si kufukuzwa.
Ehe.
Ni kuhama, ni babangu akihama anataka kuhama na familia.
Oh.
Sometimes the school also si nzuri. Yeah, so
Kwani mzee alikuwa anafanya nini ndo akahama hivi?
alikuwa manager wa insurance.
Okay.
Yeah.
Oh, so ikabidi ile kampuni ikiwa inataka kufungua kwa mfano kama branch nyingine anahamishwa na kadhalika na kadhalika.
Ah. Very nice.
So form 4 ukamalizia wapi?
Form 4 nilimalizia Wareng High School. Ile ambayo tulisoma na the president.
The president. Wareng iko hapa Eldoret hapa.
Wareng.
Iko Eldoret, pale Langas.
From your way to airport hapo. Ehe.
Wareng High School ndio nilimalizia, but nilianzia, yes,
Rais pia alikuwa pale.
Eh.
yeah.
Wareng.
Kwa hivyo kiti chake na darasa lake ulikuwa unaliona kabisa.
Funny thing, hatukuwahi ambiwa. Mi nimegundua we were alumni after tumetoka wote.
All right.
Yeah, I cannot remember one time ati tuliwahi ambiwa by the way, 'cause hiyo time I think alikuwa MP and other
Kwamba rais
Ndio.
things.
Okay. Hiyo time ukisoma.
Sikumbuki
Unajua ukiwa mbunge historia yako haizungumziwi sana.
Haizungumziwi saa hii ndo inazungumziwa.
Lakini ukiwa rais historia yako ndio inazungumziwa sana.
Yeah.
Yes. Kwa hivyo watoto wanaosoma sasa ndo wanaoneshwa. Wanaambiwa hili ndo lilikuwa darasa lake.
Hapa.
Ndio.
And maybe hata walimu, maybe if they are still alive wenye walimfunza, maybe they go to talk, but mimi sikuambiwa.
Yes. I get you.
Ukamaliza Wareng.
All right.
Nikamalizia Wareng. Yes. Kumaliza Wareng nilikaa one year. Unaona vile watu waenda immediately to campuses or college. Mimi nilipewa one year na babangu.
Okay.
Mr. Mburu aliniambia, "I'm giving you one year, ufikirie unataka nini, ndio usitapakae, sitaki kuzurura zurura, wewe uko kwa hii course, uko kwa hii course."
Unataka nini?
But he really wanted me nifanye insurance.
Okay.
Na akaniingiza.
Katika insurance.
Nilikuwa nafanya kwa ofisi yake, lakini nalipwa na chakula na malazi.
Okay. Okay.
So because I used to go back home, nakula nyumbani. And then akafanya nifanye exam moja ilikuwa inaitwa ni COP ama ni CPO ya insurance, just to certify that naweza anza sasa the classes za insurance.
Okay. Okay.
Ile hesabu nilipata hapo nikaona hii missed call, hii si calling yangu, hii imeenda missed call.
Haiwezekani. Kwani ukisema ulifanya kazi katika ofisi yake na kulipa na chakula pale vile, ni kumaanisha alikuwa ashatoka tayari katika kuajiria, umefungua kampuni yake?
No. No, alikuwa tu hapo, so I was like an intern.
Okay.
Nilikuwa tu kama intern.
Chukueni kama msichana kago hapa kaji keep busy kidogo hapa.
Tebu type hii premium. Nilikuwa na type premiums for like a year.
Okay. So hiyo hesabu ukaona hesabu uwezani.
Na kwanza kwa sababu form 4 nilibingirika sana business.
Ehe.
So
Ulibingirika kubingirika.
nilibingirika mbaya, iliniaibisha mimi Mkikuyu jamani. Ah, ilinishonora vibaya sana. But then
Kwani what was your favorite subject back then in high school?
English.
English.
English and Swahili. I'm very good.
All right, languages.
Yeah, languages.
Ulikuwa tuko fiti. Sayansi?
Hii haifanyi.
Hesabu? Eh? Kwani ulitoka vipi pale form 4?
Ingekuwa ni wakati
Ulitoka na kitu gani? Yani alama zilikuwa vipi?
Ah, sasa sifichi kwa sababu unajua unaweza ipata tu.
Naam.
Mimi nilitoka as a very commoner.
A C common, strong. But nilikuwa nimebaki, I think, one mark to C plus.
Okay. All right.
So yeah, just a C.
That's okay.
Yeah.
So hesabu ikakataa pale.
Hesabu ikakataa.
Ukapatiwa mtihani ukaona, ah, si yangu hii.
So I went back to him, nikamwambia, "You know what, I think this is your calling. Unaweza ni allow mimi nifanye what I want." Na kwa sababu all through high school, even zote mbili, primary, nilikuwa nafanya sana drama. Kuigiza nini nini, nilikuwa number one at some point in Kenya, by the way, nikiwa form 2, nikalipwa na Equity actually. And then so nikamwambia nataka kufanya Mascom. Ako, "Sasa hiyo ni wapi? Sasa utaanza wapi?" Nikamwambia, "Relax, hata you will not do the job." Mimi with my, I think I was 18 or 19, akanituma Nairobi nikuje nijitafutie shule. Na hivyo ndio nilijitafutia shule na akalipa na nikaingia kwa kosi ya Yeah.
Kwa hivyo ukaingia Nairobi. Hivyo ukiingia Nairobi umeingia mtaa gani na umeingia kwa nani?
Sasa nimeingia, of course nilikuwa hostel. But sasa nilikuwa kwingine iko around along Thika Road.
So ukaingia pale chuo katika Mascom.
Kapiga Mascom hapo, alafu after that so nilifanya kazi nyingi nyingi tu. Then nikiwa sasa theater, ndio one person just said, "Hey, you have a very nice voice."
Who is this person? I was in theater pia.
Sasa atakangi kutajwa.
Okay.
For all this time in my life amesema nisimtaje.
Yes. All right.
So sijawahi mtaja like direct.
Okay.
But he used to come kwa hizo show tu za Kikuyu.
Okay.
Alikuwa anakuja akaniambia, but they have a number, contact wa huko, wanatafuta, kuna segment inatengenezwa, they're looking for a voice like you, someone who is outspoken, nini nini. Na hivyo ndo mimi niliingia Highway. Nikapiga interview vizuri.
Ndio.
Alafu nikangoja 3 months.
Ehe.
Unajua ile interview alafu unasahau sasa kwa sababu they're not calling. And then the call just came one day.
Okay.
Na hivyo sasa ndio nilipenya kwenye radio up to 7, maybe 6 years.
O 6 years pale ndani ya Highway pale.
Yeah. Oh, nilikuwa at some point pia nilifanya Eldoret, by the way, one year.
Okay.
Kwa Reuben Kigame. Ilikuwa inaitwa Fish FM. But it was a gospel station.
Oh. Oh, kwa hivyo Okay, Fish.
Nilihubiri. Yeah.
Kwa hivyo mlifanya na Flikita Jilo.
Kinjo, Walter Kinjo.
Walter Kinjo.
Ehe, huyo I think sikumwacha. Na mwingine alikuwa anaitwa Melkizedek something.
Okay.
Basi kwani ulikuwa ni miaka, kwani miaka gani hii tunaongelea?
Manake hapo
Kwani Gathoni, unajua mambo unayoyaongea pia unanishtua. Sikufikiria sana kimiaka, lakini ai, unanishtua unavyoongelea hadithi za zamani sana.
Miaka ninayo mingi. No.
kutoka insurance ndo huyo insurance tena nini ikakuwa ikagonga mwamba ndo akakuja akasoma tena ndo huyo
Bwana. Tena unasema yani rais ni kama alikuwa mbunge wakati wewe ulikuwa katika shule yake.
wakati shule.
Yeah.
Kwani ni miaka gani tunaongelea hapa? Lakini anyway,
Ni kama miaka wewe. Najua sikaangi miaka yangu, but ipo ipo.
ipo eh? Ipo eh?
Youth naiona inanipotea.
Inapotea.
Inanipotea.
Youth inampotea, unajua youth inaishia 35.
Yeah.
Na inampotea.
Inampotea.
Inanipotea.
Ai, anaionea kwa mbali.
Kwa mbali.
Yeah.
Ni
Ndo ile.
Kaipiga Highway pale.
Yes. Highway sasa kukaenda vile kulienda, I think kila mtu anajua. Kulifikanga mahali ikakuwa ni ngumu.
Haiwezekani tena. Ehe.
Ni ngumu haki. You have such a big talent, we can't accommodate you.
Ehe.
You have hangover. You are unaccommodatable.
Kadhale.
Tumeshindwa hii talanta yako, utafanya nini? Tuondokee kidogo. Tupishe wengine. So hivyo ndio nikasema it's been good, it's been real.
Yeah.
That was my time Nairobi.
Yeah.
Saba nikarudi.
6 years later.
Yeah.
All right.
Nikarudi immediately nikarudi theater.
Ehe.
Nikaendelea kupiga sasa za English. By that now I went back to Kikuyu, to English, to and now content creation za online. Kwa sababu kidogo nilikuwa nimepotea kwa sababu ya radio.
Okay. Ehe.
So I wasn't really doing online content.
Ndio.
Sasa hapo ndio nilirudi na nikajitosa na sasa sitingiki.
Ndio. Ehe. Ama vipi? Maanake wakati unajua pia wewe ni mama Gathoni pale.
Yeah.
Sasa maanake mama hapo sasa umeitwa mama lini hapo?
Mama niliitwa, oh, nikiwa huko Highway.
Ohio ndio uliitwa mama.
Si mliniona huko nikikaa.
Ehe, eh.
Mimba nayo ilinifanya vibaya. Wow. That is a journey. Nasemanga one time nitaongea tu.
Okay.
So I think 2018, 2017, 18 hapo, Ndio nikawa mama nikiwa tu highway.
Okay.
So sahii mtoto mzima.
Mtoto mkubwa kwa hivi sasa.
Ni mkubwa.
Theater.
Yeah.
Theater pale vile mtu unajua anajiuliza theater. Okay, ni mwigizaji pale vile theater.
Yeah.
Na kando na uigizaji maybe ni vitu gani tena maana vifanya pale katika theater?
Theater unaweza jifunza vitu vingi. Unaweza taka kuwa tu msanii kawaida because you can be good at it kabisa. Unaweza pia kuwa director, unaweza pia kuwa producer, unaweza pia kuwa stage manager. Yani vitu ni vingi sana. Ukiona play ikiwa kwenye stage, there are so many people ambao wamesaidia ikue vile iko.
Okay.
Yeah.
So kuna swali ambalo linaulizwaga sisi uko pale ka theater.
Yeah.
Unakuta mtu ana watch show pale, ana watch na anauliza nao wanalipwaga aje? Ushaona? Ni kitu ambacho kinasumbua sana youth wengi sana by the way. Anashangaa tu mtu anakuambia kwamba niko theater, anaishi vizuri, anafanya shughuli zake. Wanalipwaga aje?
Theater kusema ukweli it has grown. Unajua kwa sababu kitambo mi nikianza hiyo time the pay was not that good. Alafu tulikuwa tunafanya show nyingi sana. Show inaanza Thursday, itaisha Sunday. So between Thursday and Sunday mnafanya 9 shows. So the same show you repeat 9 times. Na Sunday jioni ukicount pesa ilikuwa inakuja kama 22,000 hivi.
22,000.
So if you divide So you divide by 9, au unataka kujishoot kwa kichwa juu unajiuliza guy, hii nilisign, nilikubali hii ama?
After doing 9 shows.
But then what do you do?
Yes.
Yes.
You get. But saa hii theater is evolving.
Okay.
Theater ina appreciatiwa, wasanii wana appreciatiwa. So saa hii sijui kama kuna production hailipi angalau 5,000 per show. And more.
5,000 per show.
Yani ile najua list.
Per show.
Yeah, per show.
All right.
Na show maybe ni 5 hivi ama 6.
Yes.
And there are other like transport.
So that usichoke sana.
Yeah, na transport is catered for.
All right.
Na pia hamrehearse for long. Kitambo tulikuwa tunapiga mwezi na show moja. Sasa hii wiki 3 is enough. Mnapiga show yenyu, mnaicraft vizuri, inaenda stage.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Because again pia mna tajriba saizi.
Yeah.
Mmeact kwa miaka mingi, so you don't need a long time kurehearse.
Exactly. No. No. Yeah, but sasa pia kama director mimi nikizungumza kama director, sometimes you need magwiji of course, but then maybe 2 or 3 ambao ni wageni.
Yes. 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 Newcomers.
Because sasa magwiji upepea.
Yes.
Sasa Gathoni akaitwa kwingine, sasa you see there's a gap.
You need to.
So if you don't mentor and mold others, then unaacha sasa theater inabaki vacuum.
Yes.
Okay.
Yeah.
Swali lingine pia ambapo linaulizwa pia kuhusiana na theater.
Yeah.
Maanake unasikia kwamba kuko na main character. Ushaona?
Yeah.
Alafu kuko pia na supporting character. Alafu anakuja sasa pale kuko pia na wale pia ambao wanaitwaga extras pale vile.
Extras. Yeah.
Maybe mtu kwa hivi sasa anataka kuingia katika theater lakini anajiuliza, inakuwa namna gani mpaka Gathoni anakuwa sasa ndio main character ama Mwashumbe ama Mwakideu?
Aki hapa sasa ni talanta tu na also the hunger. Unajua unaweza fika haujui. For example, nikifanya show za Kikuyu, nilikuwa nimetoka Eldoret. Kikuyu yangu ilikuwa shagla bagla. Siwezi form a sentence. But then I wanted to. Nilitaka sana kujua, kulearn. So I had to do, hata nilikuwa naenda rehearsal za wenyewe kwa show sipo yenye siko niende ni I just understand what are they saying na Kikuyu. Na sasa ndio mimi Kikuyu natoa shwa inaenda. So I think also ni the hunger.
Okay. Okay.
So pia we ukienda na uzoee, ami upewa tu extra. Sasa utakuwa main siku gani?
Kwa hivyo ni ile njaa uko nayo.
Yeah.
Ushaona, ukiwa na njaa zaidi na kujituma zaidi unaweza kufika pale katika main character.
Yeah. Yeah.
Dakika 43 zimekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Gumzo 47 na Thursday edition story yangu. Tuko na Gathoni, mtangazaji, mwanabiashara, at the same time pia mwigizaji ambao anakuambia kwa hivi sasa amezama katika uigizaji na hapo ndio lazima maji yatoboke kivyovyote.
Kwa mpigo tena zaidi. Gumzo 47 story yangu, tuko na Gathoni ndani ya nyumba, msanii wa sanaa, thespian, director, producer, actress, radio presenter na kadhalika, na and content creator and influencer na kadhalika na kadhalika, business lady, entrepreneur.
Business lady. Yeah.
I'm telling you, inaleta raha tena sana.
Yeah.
Sasa wewe ukiwa mikono yako ile ukweli wa mambo tu, maanake kuna mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi Gathoni na angependa kujua mikono yako imetembea kwingi, yani umeshika pale kwa utangazaji, umeshika pale kwa kuwa actress, umeshika kwa director, kwa producer, kwa content creator, umeshikilia pale kwa biashara umeshikilia pale.
Yeah. Yeah.
Wapi pana kuweka town zaidi?
Wapi panakuweka town zaidi? Yaani wapi unaweza kusema kwamba tangu
Kwa sasa.
Shilingi inaingia vizuri.
nishikilie shikilie kote kote, hapa kidogo shilingi inaingia vizuri zaidi.
Shilingi inaingia vizuri. Hapa shilingi iko sawa.
Yaani hapa siwezi kuharibu kabisa.
Naona kama ni biashara.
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 Biashara kwa sababu again hapa nchini I think tumeshaona huwezi survive na one income.
Okay. It's true.
Yeah.
It's true.
And then vile biashara fluctuate, hata you wake up this COVID.
Ndio.
Kwa sababu tukiamka na ni COVID, basi hivyo ndio sitafanya theater show, sita direct theater show.
Yes. Yes.
Yes, naweza push content, but nitapushia nani? Wagonjwa. You know? So I think Yeah, I think biashara.
Biashara. Kwani unafanya biashara gani, Gathoni?
Ni nyingi, ni nyingi kwa sasa, lakini
Kama zipi? Wateja wanakusikiliza. Zungumza na wateja wako. Yaani zungumza na wateja wako kwa hivi sasa kuna platform ya kuongelesha wateja. Biashara gani unafanya, Gathoni?
Kwa sasa yani naweza sema mtaona kama niliingia kwa nini?
Kwani ni gani unafanya biashara hitajiki?
Airbnb.
Oh.
Oh, Airbnb. Haiko sawa.
Nauza usingizi.
Oh.
Haiko sawa. Sio usingizi.
Nauza usingizi.
Airbnb sasa. Okay. Usingizi sawa.
Hewa bana bora.
Okay, watu ulala.
Or but mi utaka kusema I sell serenity.
Yeah.
Okay.
All right.
Kwa sababu ukija kwangu you will feel like you're home, home away from home.
Okay.
Alright.
So wewe ukiamua ulale sawa, but mimi nakuuzia serenity.
All right.
Okay.
Yeah.
Ah, umerukaruka lile swali lakini Gathoni.
Lipi?
Ulirukaruka lile swali vipi? Are you seeing somebody?
Huh?
Ni mtu tu amuuliza tu hapa, je, unaona mtu?
Je, anataka kuniona?
Eh?
Anataka kuniona?
Maybe anataka kuona. Lakini anaogopa.
Anione nyuma ya tenti.
Lakini anaogopa.
Niko nyuma ya tenti mimi.
Uko nyuma ya tenti, eh? Ah.
Nitajibu.
Utamjibu nyuma ya tenti, lakini hewani?
Yeah. Eh?
Hewani?
Hewani?
Eh.
Hewani ni kama hii side. Unaona hii side kwanza?
Eh.
Sioni ikisikia poa.
Kidogo ni ngumu, eh?
Lakini
Ah. Okay.
Yeah.
Haya, content creation inakupelekaje mam?
Sahi kwa sasa what I'm working on ni we have a new podcast with three ladies.
Yes. Yes. Yes.
Inaitwa Murata.
Murata.
Yeah.
Yes.
Marafiki.
Murata ni a friend.
All right.
And we are going to do amazing. Tuli premiere tu Monday this week na inaenda vizuri sana.
Yes.
Okay.
Iko YouTube, you can subscribe to Murata Podcast.
All right.
Alafu pia I'm working with another Kikuyu bigwig anaitwa Gekonyore.
Okay.
Ako na show ya Valentine's pale Sports View. I'm also helping in content creation and directing ya hiyo show. Yani kujenga, unajua ile meza ya comedian sasa ako pale na you know, mnamfeed what to show, kutengeneza show.
Sports View iko hapa Kasarani?
Hiyo tu, hiyo tu.
Okay.
And then I also will be hosting on that day at Alloy Eco Westlands.
All right.
All right.
Valentine's edition. So bado nafanya MC, bado nafanya content creation, bado niko kwenye podcast.
All right.
Okay.
Ukitaka mgeni, mwenzangu
Yes. Pale ndani ya bonge la podcast.
pale ndani pale. I follow you so much.
Asante.
Great content.
Okay.
Thank you very much.
Thank you very much.
Yeah.
Asante and all the best by the way.
Thank you so much.
Kutakia kila la heri Gathoni.
Asante.
Pitia hapo kwa ofisi umsalimie kamanda kama
Kamanda.
Of course.
kamanda.
Bwana Geoffrey Mung'o.
Siwezi toka kama sijamsalimia.
Nzuri sana.
Anampitia pale Serenity. Pale Serene.
Serene.
I sell for you Serene.
Sawa.
Tapitia pale vile siku moja.
Usipigwe na mawazo nyumbani kuja.
Okay. Ushasema mama.